Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho leo wakijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbao ambao utachezwa hapo kesho. Mara baada ya mazoezi hayo kumalizika, kocha wa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi alizungumza kuhusiana na maandalizi yao.
Tulikuwa na siku mbili za mapumziko. Tumeanza mazoezi leo asubuhi ya kuchangamsha misuli na akili. Huu sio mchezo muhimu kwetu, lakini hatupo tayari kugeuka ngazi kwa Mbao ambao wapo katika hatari ya kushuka daraja. Utakuwa sehemu ya maandalizi ya mchezo wa fainali ya kombe la FA.
We still have our job to do. Mbao is still involved in the relegation. We cannot give.
Lakini swali ambalo linaonekana kumkera ni kuhusiana na utaratibu ambao wanao kwenye kikosi chake cha kutumia viungo wale wale kwenye michezo mbalimbali. Lakini kocha huyo alionekana kukerwa na swali hilo na kukataa kulijibu, huku akidai kwamba ni swali ambalo linaleta migogoro. Hivi ndivyo ambavyo hali ilikuwa.
Haufuatilii Simba vya kutosha, hukuona Yasini na Ndemla wakicheza katika mchezo dhidi ya Namungo. Nadhani swali lako linataka kuleta matatizo, siwezi kukujibu.
Upande wake kapteni wa kikosi hiki cha Simba John Bocco naye amezungumza vile ambavyo wako tayari na mchezo huu na hawako tayari kupoteza alama yoyote licha ya kuwa ambao wapo katika hatari ya kushuka daraja.
Kuelekea mchezo wetu wa kesho, maandalizi tumemaliza mazoezi yetu hapa. Kupo maandalizi yetu mazuri, timu iko bado kwenye morali nzuri. Na tukienda kucheza mchezo wetu wa kesho, malengo makubwa ni kujaribu kuongeza pointi. Tushakuwa mabingwa, lakini tunahitaji kuongeza pointi ili tuweze kumaliza msimu huu pia kwa pointi nyingi. Kwa hiyo tunaheshimu wapinzani, ni timu nzuri, lakini tunaamini na sisi ni timu nzuri, ni timu kubwa, na isitoshe tunacheza nyumbani. Tunaamini Mungu atatusaidia, tutapambana, tutapata pointi tatu muhimu kesho.
Utofauti ambao umeonekana kwenye mazoezi ya leo ni kwamba kile kikosi ambacho kilicheza kwenye mchezo wa watani wa jadi kwa maana dhidi ya Yanga hawakuonekana kufanya mazoezi ya nguvu, walikuja baadaye kuja kumalizia kile ambacho wenzao walikuwa wamekianza, kwa maana ya kina Aishi Manula, Kennedy Juma, Wawa, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Gerson Fraga, Jonas Mkude, John Bocco, Clatous Chama na wengineo ambao walicheza kwenye mchezo ule, walionekana kufanya mazoezi wakiwa peke yao, halafu mwishoni wakaja kumalizia kwenye uwanja huu wa nyasi bandia. Kwa asilimia kubwa kocha alisema kwamba kunaweza kuwa na mabadiliko kulinganisha na kikosi ambacho kilicheza kwenye mchezo wa watani wa jadi. Si mchezo muhimu sana kwa Simba, lakini ni mchezo ambao utakuwa sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la FA ambapo watacheza dhidi ya timu ya Namungo mwanzoni mwa mwezi Agosti. Naitwa Elia Solomon kutoka huku Bunju kwenye uwanja wa Simba Mo Arena. Sina la ziada, asante.